Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Siku zote jeshi huwa halishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaonaje lebo ya Harmonize? Ni lebo ambayo itamfikisha kimataifa zaidi?
Yaani naamini mbali zaidi atafika zaidi na zaidi na zaidi, na sisi kama mashabiki wake tutazidi kumuunga mkono kila siku ya Mungu, na tunaamini atafika mbali zaidi ya hapo alipokuwa sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukipita pita mtandaoni inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri. Wewe unavyoona kwa haraka haraka, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri?
Ya, sina uhakika na hilo kwa sababu siku zote kwenye riziki huwa hapakosi fitina. Ya, yani katika utafutaji ukimwona mwenzako anafanikiwa na wewe ukiwa unafanya kazi hiyo, inategemea. Usifikiri kwamba mafanikio yako wewe kila mmoja atakuwa anayakubali. Inategemea kwamba kwa nini anamchukia, manake amemkubali, anaweza. Siku zote huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui na huwezi kufanikiwa bila kuwa na watu wa kukusupport. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, vipo, vipo na vipo sana, sio kwetu tu, hata mbele kwa wenzetu. Kwa hivyo vitu vipo, baadhi ya wasanii wanatupiana vijembe kwenye mitandao, lakini ni vitu vya kawaida. Ila mimi kikubwa na msii Konde Boy, jeshi, pambana baba.
Wale wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Harmonize?
Ya, nafikiri siku zote dunia ni kama duara mzunguko. Zama za wale wakubwa wao ambao waliopita hawajapata chance ya kuweza kuvuma kama wanavyovuma Konde Boy, ni kutokana na nyakati tulizokuwa nazo. Wakongwe kama wakongwe walikuwepo kipindi hiko, lakini muziki ulikuwa bado hujanyanyuka sana. Ila kwa sasa hivi mpira, ukiangalia mpira, muziki ndio, yani kwa kifupi ni ajira za watu, na watu wanaendesha maisha yao kupitia muziki na mipira kwa ujumla. Kwa hiyo wale wasanii wa zamani siwakatishi tamaa, naamini kwamba kama umri unawaruhusu wanaweza wakapambana na wakafikia level kama aliofikia mdogo wao Jeshi Konde Boy. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anavimba sana. Harmonize anavimba kweli ama ni maneno ambayo watu wanamchafua?
Wanamchafua wao kuvimba sawa, yani kuvimba mimi sijajua anavimba kivipi, anavimba kimwili, anavimba kivipi wao. Naamini mitandao siku zote mtu anaweza akaamka hana cha kufanya anakaamua tu kutupa tu kwenye habari kwenye mtandao kwamba Harmonize iko hivi, Harmonize iko hivi, lakini kiukweli wanaongea hivyo kwa sababu anajua. Angekuwa ajui wasingekuwa wanamchafua na maneno kama hivyo. Ila mimi naamini Konde anaweza. Na anaweza, abahatishi, anaweza. Yeah.
Harmonize na wasanii wengi sana kwenye lebo yake ya Konde Gang. Lakini wale wasanii inasemekana kwamba hawatoi ngoma. Wewe unavyokuwa unaona kweli wale wasanii wa Harmonize hawatoi ngoma kama inavyosemekana kwamba Harmonize amewajaza wasanii lakini hawatoi ngoma?
Iko kitu naweza kusema kwamba kipo, lakini naamini kila kitu kila muda, kila jambo linakuwa na wakati wake. Ina maana kwanza nawakilisha baba yao kama baba, naamini na wengine watafuatia. Kwani hata hiyo WCB ilianza Diamond kutoa na baadhi hapo kuwachukua baadhi ya wasanii kuwa nao na kuanza kutoka taratibu, maana wamekuja nyuma yake. Kwa mimi naamini Konde Gang ndo kwanza limeanzishwa, ndo kwanza na kama miaka miwili kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini huko mbele wanakoendea watafanya vizuri kama inavyofanya WCB. Ila kwa sasa Konde Gang ni kundi ambalo lipo na linashikiliwa na baadhi ya wasanii ambao ni wadogo lakini ni wakubwa kwa sababu wapo kwenye lebo ambayo yani kwanza si wenyewe tunajivunia Makonde siku kumpata mwenzetu, tunamiliki lebo. Yeah, Konde Gang tunamiliki lebo. Yeah, kwa hiyo yani hivyo vingine mimi naamini waliokuwa nyuma ya Konde wavumilie, naamini watafikia level waliokuwa alofikia bwana Jeshi.
Sawa sawa.
Yeah. Yaani unavyozungumzia jeshi, jeshi Konde Boy jeshi kweli, huyo mtu mwingine kaka. Pambana, hapo ndo nafasi yako ulioipata hiyo ya kujulikana duniani kwa ujumla. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwamba Harmonize bila kufuata nyayo za Mondi hawezi kufika mbali.
Inategemea, ndio nakwambia hayo maneno siku zote hata kwenye kanga yapo. Anayejua anabaki kuwa anajua, hiyo ndo kauli yangu. Sio kwamba anafuata nyayo ya fulani. Anayejua huwa anajua tu. Diamond Konde Gang, yani naamini jeshi ametoka kwa Diamond kwa kuwa amejijua kwamba mimi naweza. Kwa naweza kujimiliki na nikafikia level ambayo aliofaulu kwa yeye. Kwa nini Diamond alikufikia? Alianzia hapo? Si alianzia huko na matokeo akaja akafika sehemu kama mpaka sasa hivi anajulikana kwa ujumla. Naye Konde akikaza na mimi sio akikaza, naamini atafikia na atapita zaidi ya pale.
Sawa sawa.
Yeah. Harmonize yani natamani hata angekuwa anapiga show kila siku ningekuwa nakwenda, kwa sababu ni mmoja mshabiki wake mkubwa sana ambaye namkubali. Yeah, namkubali sana tena sana zaidi ya sana.
Kijana kutoka Chitoholi anasumbua Bongo.
Chitoholi hiyo baba, Tandahimba huko hatari, kumeyoha.
Lakini tunavyoangalia kazi ya Dogo Janja yule ya Makonde yule kwamba tunaiona.
Hana malumbano kama mwingineyo. Anafanya kazi. Na sisi ndio tunachotaka kwamba focus kwenye kazi. Ache nyimbo za ajabu ajabu, imba mziki ambao upo kwenye soko. Kwa sababu siku zote hata wachezaji wa mpira kwamba wanafanya kazi ili wapate mafanikio. Harmonize ya focus ili apate mafanikio. Sifa za kijinga achana nazo. Kiki za kijinga achana nazo, fanya kazi. Mabifu mabifu sometimes vile vile anakutoa kwenye reli. Wacha afanye kazi Dogo Janja. Harmonize hana adui wa kumshusha kwenye umaarufu, isipokuwa anamuongezea umaarufu. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja? Yeah. Yule anamuongezea umaarufu. Kwa hiyo kama ana maadui wa Instagram, sawa, kwa sababu Instagram ni dunia nyingine. Sio kama huku tuliko sisi huku. Instagram kuna waziri mkuu, Instagram kuna diwani, kuna mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo kawaida tu, sio matatizo, sio ugomvi. Ugomvi ule mwisho wa siku mletee mtu kwamba tushindwe kuzikana. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nikaenda kwenye Instagram ya Diamond, naweza nikaandika kitu ninachokitaka mimi, kwa sababu sipo kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo hata mwingine anaenda kwenye Instagram ya Harmonize akaandika anachokitaka yeye, sawa, kwa sababu yupo kwenye dunia nyingine.
Ulimwengu mwingine.
Ule ni ulimwengu mwingine. Mnaelewa lakini? Kwa hiyo yani haina doubt na haina matatizo aina yoyote, isipokuwa tu kwamba ufuate misingi na utamaduni wa Kitanzania. Matusi sio poa, ila kama unamwambia bana pambana, jambo rahisi na jambo zuri kwamba sasa amekwambia upambane. Mimi kama mimi hapa, mimi sio timu Dai. Mimi timu K4Real, maana yake Alikiba. Mzee wa yeah. Ndio timu yangu. Huyu nani Harmonize namfuata kwa sababu kabila moja tu. Lakini sio timu yangu. Lakini kazi kama akifanya mzuri, napambana naye. Dogo amefocus. Mimi namtakia kila la heri, apige show. Maana yake kupiga show, maana yake afanye kazi.
Ukiangalia kwa haraka haraka, maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Maana yake nini? Si binadamu? Adui ni binadamu. Hata wewe kaka unaweza kuwa adui kwangu, lakini kwa mafanikio au kwa mambo mawili. Upo vipi? Adui wewe wa aina gani? Unanipambania kupanda juu, aidha unanikandamiza kuja chini. Unapo comment na kulike. Unapo comment na kulike, tayari ushanipa maisha mimi. Kwa hiyo namna moja ama nyingine Harmonize, kama una comment upande wake, tayari ushamuongezea show. Kama una like, tayari ushamuongezea nini umaarufu mara mbili yake. Kwa hiyo waendelee kuwa na bifu ili mradi apande juu. Umeelewa lakini? Kwa mimi namna moja wengine ndio Harmonize. Wacha afanye kazi bwana.
Jeshi.
Jeshi Konde Boy mnyama.
Yule jeshi, yule tembo. Yule jeshi, yule tembo. Yule kifaru.
Unaongeza jina jipya hilo.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Jina jipya, yule sio tembo, yule kifaru.
Sawa sawa. Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta. Hajatafutiwa na mtu. Hata kama anataka kuoa Mjerumani, amepata mwanamke apewe, ni mwacheni. Hata kama anataka kuchukua Mmasai, Mmakonde mwenye lindonya kama yeye mwenyewe Mmakonde achukue. Hayo ni maisha yake.
Mara show Marekani hajajaza, si watu watano, si wangapi, inakuwaje hii?
Mbona wengine tunaona show zao wanaziedit? Show kibao watu wanaenda huko, wengine wanajiita wakubwa, watu wa Marekani tu show zao wanaziedit, tunaona siku kwenye mitandao.
Wanajaza umati.
Wanajaza umati akiwa wameedit. Huku unamuona yeye anaonekana kipande huku, afu kinavutwa kipande kingine, anaonekana kwa watu wanashangilia, watu wameedit. Sisi tunajua hivyo vitu.
Editing.
Editing, watu wana edit tu sana.
Ala.
Lakini yeye anafanya kitu original, ndio maana unaona kama ameingia watu 800 800, kama watu wameingia 300 300. Kwa sababu lazima uanzie chini, huwezi kuanzia juu moja kwa moja. Hizi habari za kuedit edit, hii mikiki mingine ya kipuuza ina maana, inakushusha mtu azi yako. Leo wewe umeona Diamond kweli ana edit kitu kwa yeye, kafanya show kaingiza ukumbi umetapika, wakati unaona kabisa hii ni editing. Hivyo vitu havipo.
Watu wameshaelimika sasa hivi.
Mimi kitu kimoja nakwambia, mimi namheshimu sana Diamond. Diamond alikotokea, kwa sababu Diamond anaanza mziki, sisi tunamjua. Alikotokea mpaka alipofikia pale, lazima tumheshimu sana. Sasa hizi habari za kuwafuatilia watoto ambao amewasaidia yeye, kusemeshana nao kwenye vyombo vya habari hivi, achana, anajishushia.
Kujishusha.
Ni kujishusha, yani anajiporomosha mwenyewe. Yeye anatakiwa kuwa akimwona mtoto ananyanyuka, yeye anyanyuke zaidi. Atoe kile cha mvunguni ambacho hajampa. Ili tuone kweli kweli mzee alikuwa ameweka hazina.
Wala si wengine wasema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee ndio maana nyota inang'aa, si nini na nini. Ni kweli Harmonize alienda kuwaona wazee wakamkanyaga kanyaga nyungu hivi?
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sisi Watanzania wote tunaishi, kila mtu na imani yake na utamaduni wake. Umeona?
Mimi leo unaweza ukashangaa nikaweza nikaenda kwetu, mamangu akalala chini nili nimkanyage. Watu wakasema anachukua nani vile?
Koba.
Anachukua mikoba. Lakini kila mtu anaishi na tamaduni za kwao. Unaona? Na kila mtu anaishi kwa imani yake. Kwa hiyo usimjaji mtu kuchinjiwa ng'ombe, kuchinjiwa mbuzi, usijaji, hizo ni tamaduni za kwao. Kama sisi kwetu ukienda jela ukiwa umefungwa, ukitoka ukirudi nyumbani kwenu, uingii ndani mpaka lichinjwe jogoo pale. Ile jogoo liruke luke, damu zikumwagikie mwagikie pale, na zile nguo ulizotoka nazo jela zinavuliwa pale zinatiwa moto. Ina maana unaondoa nuksi ile, unaacha huko huko tena isijirudie tena kwenye familia. Kwa hiyo ni mambo za mila tu na utamaduni wa mtu. Kwa hiyo tusizijaji, si tuangalie kwa huyu mtu kitu anachokifanya kinaelimisha jamii na kinasaidia jamii. Sio kama tunapiga miziki ya matusi, watu wanaimba. Mtu anaimba nyimbo ya matusi. Kuna nyimbo wasanii wakubwa wanaojiita wasanii wakubwa wanapiga nyimbo, huwezi kukaa na mama yako mkwe ukaiangalia.
Anachukua anaweka wa.
Mtu anachukua anaweka, mtu anaingia anaitia simu na mafuta inateleza. Nyimbo gani hizo? Nyimbo huwezi kusikiliza hata na mama yako au hata na mwanao huwezi kusikiliza. Kwa hiyo lazima wasanii ni kioo vya jamii, kwa hiyo lazima wajue kazi zao wanazozitoa zinasaidia vipi jamii. Leo huwezi kusikia Harmonize kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Huwezi kusikia Diamond kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Lakini kuna wasanii ambao kweli wamesimama kwa ajili ya jamii. Wakina Neo Mitego, wakina Rostamu, unaona, wakina Roma. Mtu anaimba nyimbo wewe unasikia kabisa kumbe hiki anachokiimba hiki, lakini kesho unasikia kakamatwa. Kenda kuhojiwa, kwa nini uimbe hivi? Kwa sababu kitu ambacho kipo kinaigusa jamii. Kwa hiyo na wao pia waimbe nyimbo ambazo zinaelimisha na zinaburudisha. Sio nyimbo iwe inaharibu jamii. Sisi tunataka mziki. Mziki ni sabuni ya roho, inakuburudisha, inakutoa stress unaposikiliza. Kwa hiyo tunataka tusikie vitu kama hivyo. Hawaachane na majungu, mikiki. Kama kweli wewe unaweza, unaweza. Tuna dunia itajua kwa wewe unaweza. Usitafute kiki za kipuzipuzi ambazo zitakufanya ujiharibie utu wako ndani ya jamii yako.
Afu kingine, Harmonize Tanzania ni msanii ambaye anaweza kusimama jukwaa la aina yoyote akaimba nyimbo ya Kiingereza na wazungu wakamuelewa. Tanzania. Yaani msanii ambaye anaweza kuandika nyimbo kuanzia moja mpaka mbili, yaani mwanzo mwisho akaimba Kiingereza kinachoeleweka. Harmonize Tanzania. Au wengine wote ataimba nyimbo anachanganya na Kiswahili, anachanganya na Kiswahili. Kwa hiyo ni msanii ambaye amejipambanua yani. Kipaji huwa kijifichi. Kile kilishaonekana mapema ni kipaji na mtu ambaye yani atakuja kufanya vizuri. Na yule ndo anakuja kutuletea tuzo. Tuzo kubwa Tanzania, yule ndo anakuja kutuletea Harmonize.
Harmonize. Wasanii wengine walishindwa kuchukua tuzo.
Harmonize ndo tunamwandaa kuja kutuletea tuzo hapa. Tuzo ambazo anachukua Burna Boy. Si unanielewa? Yule nyani yule Burna Boy ndo anakuja kuchukua Konde Boy zile tuzo. Ya sisi tunamappreciate na tunampa bendera. Bendera Tanzania tunampa yule, sio hao ambao anaenda kule kwa kupitia mlango wa nyuma. Sisi tunampeleka, tunamwandaa. Mambo mazuri wanahitaji haraka. Lakini sisi tunaamini Konde Boy, Harmonize, mjeshi, anatuletea tuzo hapa.
Tembo.
Tembo
Simba ataweza kumla tembo?
haiwezekani. Simba mkali kwa kina chui chui, nini kenge kenge, lakini sio tembo. Tembo ni mnyama hatari.
Uambie wana pale mwanangu, Simba.
Simba hawezi kumla tembo. Tembo ndo mnyama hatari msituni. Yaani tembo akiamua hata akiamua anaikimbiza gari ya wazungu wamekuja watalii, wenyewe wanajua kabisa tembo akigaili amegaili. Alafu tembo sio mtu wa maneno maneno. Yaani tembo ni mtu fulani ambaye anafanya. Yaani si hatufanyi fanyi tu, tunafanya kazi. Lebo ya Konde Gang mimi naiona ikifika mbali kwa sababu ni watu ambao hawana majungu, ni watu ambao wanasimamia mziki wao, wanasimamia kazi, wapo kwenye uweledi. Lebo ya Konde Gang hawezi kukaa wakamfanyia roho mbaya lebo nyingine. Konde Gang wanasimamia misingi yao ya Konde Gang kama Konde Gang. Na ndio maana unaiona mpaka Konde Gang sasa hivi iko pale. Pale msanii anatoka kule akija pale anabadilishwa anakuwa msanii mkubwa sana.
Ukiangalia lebo ya Konde Gang, lebo ya Konde Gang na lebo ya Diamond Platnumz, lebo gani ambayo inamtisha mwenzake?
WCB ndio ilikuwa lebo ambayo ilikuwa inatisha kabla ya Konde Gang. Lakini sasa hivi WCB wanaishi tumbo joto kuiwazia Konde Gang. Na ndio maana leo hivi Diamond Platnumz tangia ametoka Konde Harmonize WCB. Hakuna msanii ambaye anamwamini kwamba anaweza ku replacement yake yeye zaidi ya Harmonize. Kwa sababu Rayvanny ni msanii wa kawaida sana.
Rayvanny?
Ni msanii wa kawaida sana.
Chui.
Wa kawaida sana. Si unanielewa, lakini ndio mtu ambaye anamfikiria kuwa replacement yake yeye, lakini uwezo hana. Yaani uwezo kama Harmonize. Harmonize alikuwa na uwezo wa kuanzisha kitu. Vitu vingapi WCB ameanzisha Harmonize? Yaani kwamba ana uwezo wa kuambia bwana boss tufanye hichi afu kikawa 10 kikaita afu kikaingiza pesa kwenye lebo. Yaani kitu kile Diamond ndio kitu ambacho anamuumiza kichwa Harmonize mpaka kesho. Si unanielewa?
Kwa hiyo Harmonize kuondoka Wasafi, Wasafi wameteteleka.
Ni pengo kubwa. Ni pengo kubwa sana sana. Hata mwenyewe Diamond Platnumz washaka kwenye media kibao akajua kabisa kwamba huyu ndo mlisi wangu mimi, hata siku kuonekana mimi sipo kwenye tasnia ya muziki, Harmonize ndiye atakuwa mlisi wangu. Kina Rayvanny walikuwepo wote, kina Lava Lava, kina nani, lakini Harmonize ni msanii mkubwa. Yeah.
Bwana, neno moja kwa Harmonize.
Harmonize mimi nachomshauri kwamba asiboteke, mapambano ni makubwa.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?